Na mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena kwenye kipindi chetu cha Sports Check Up. Kama tulivyoweza kushuhudia siku ya leo, timu ya Taifa Stars imefanikiwa kufuzu michuano ya AFCON baada ya kutoa sare na timu ya Algeria. Sasa leo katika studio zetu nipo na wachambuzi wangu hapa, Mr Enjoy Football, nipo na King D pamoja na mchambuzi Mwinyi Shekimweli. Tunakwenda kuangazia mchezo ambao umeisha hivi karibuni kati ya Taifa Stars na Algeria. Sasa moja kwa moja nianze kumkaribisha mchambuzi wangu nambari 1 Mr King D. Mchezo umeuonaje Mr King D?
Mchezo wa leo bwana, yani furaha nilionayo mimi sijui, yani sijui furaha nilionayo nizungumzie vipi furaha nilionayo leo na lile nililoliongea katika kipindi kilichopita, naliona kabisa, naliona linaenda kutimia.
Sogelea mic yako vizuri, ongea kwenye mic vizuri.
Nilisema mimi Taifa Stars atafuzu kivyo vyote vile, kwa ushindi au kwa draw, ndio eh? Na kimetokea, anakuja nyumbani sasa, kinatokea nini? Kama inatokea sasa hivi, kama sasa hivi tumepata matokeo hayo ya draw, si ndio eh? Tumefuzu kwa kupata draw, si ndio eh? Yaani unajua fulani unaona mpaka anashindwa yani niongee kitu gani?
Yaani ukimaanisha kwamba kama tumeweza kufanikiwa kufuzu leo hata kwenye ile michuano yenyewe ya AFCON tunaweza tukafanya vizuri vile vile.
Inawezekana. Kwa nini ishindikane?
Inawezekana.
Inawezekana. Unakumbuka jana nilikwambia kusudi la kocha kwa alichokifanya ana sababu zake.
Kufanya rotation ya kikosi.
Yaani kufanya rotation ya kikosi aliyoifanya. Tusimuone mjinga, kuna vitu kaviona. Kashapitia mengi, kaangalia kwenye timu kuna nini na nini, kuna mapungufu gani, eh? Akajua kabisa yani kwamba mimi ili niweze kutoboa au niweze kufika sehemu ninayotaka kufika, basi ngoja nifanye rotation yangu mimi ninayoiona kwamba nitaenda nayo.
Sasa kwa ujumla mchezo wa leo wewe umeuonaje? Yaani Taifa Stars wamekufurahisha ile jinsi tulivyokuwa tukizungumza siku ya jana? Yaani wamecheza vile inavyotakiwa kama ulivyokuwa umezungumza siku ya jana kwamba Stars kesho inakwenda kucheza kwa moyo wote pale nchini Algeria. Je, wamefanya kile kitu ambacho ulikuwa umepredict siku ya jana?
Hawajafanya kwa asilimia zote.
Kwa nini?
Nielewe ninachokimaanisha. Kilichoionyesha Taifa Stars nini imefanya ni kufuata maagizo ya mwalimu. Kipindi cha kwanza tungeruhusu mashambulizi yakawa kwetu kama ilivyokuwa kwenye kipindi cha pili. Sasa tungekuwa tunaongea mengine. Lakini mwalimu alitengeneza kitu fulani cha kuwatengeneza kisaikolojia wachezaji wetu, akawaambia inawezekana, kwa nini tushindwe? Tunaweza. Cha muhimu fanyeni pressing. Shambulia kwa kasi. Yaani wewe ukipata mpira umepata nafasi, tembea. Jaa golini kwao wasipate nafasi ya kuja kwetu.
Golini kwetu.
Umeona? Na baada ya kwenda mapumziko, mimi naamini kocha alienda akafanya tena mazungumzo na wachezaji wake, akawaambia plani ya kwanza tumeshafanikiwa, bado plan B. Plan B ni ipi sasa? Sisi kazi yetu ni kukaba. Tukipata mipira tunatembeza counter, tukiweza tutafanikisha, tukishindwa basi itakapoishia imeishia.
Tumeshinda. Okay. Okay, tukiweza tunafanikisha. Mr Enjoy Football, wewe umeonaje mchezo wa leo?
Yeah, mchezo tumeutazama wote. Kwanza ni furaha kwa Watanzania wote kwa sababu wote tumefuzu, imefuzu timu lakini tumefuzu wa Tanzania. Congratulations kwa wachezaji ambao ndo askari wetu wametupambania mwanzo mwisho, kazi imeonekana. Kiufundi naweza kusema kwamba plan ya mwalimu ilikuwa ni kuzuia toka first 11 inatoka, kwamba una Mzamiru ndani, una Sospeter Bajana pembeni, una Nova ambaye ni mkata umeme yule yule. Kwa hiyo tuko naye vile vile ni mkata umeme. Pia angalia safu ya mbele pale una Kibu Dennis ambaye Kibu Dennis anakuofa kwamba wakati timu ina mpira na wakati timu inapoteza mpira anakupa ile energy ya kuzuia, ya kukaba.
Ana uwezo wa kukaba. Ana uwezo wa kukaba
Kwa hiyo alikuwa ameanza moja kwa moja na wachezaji ambao wako tayari kujitolea 90% mpaka 100 katika dakika 90. Ukiangalia hata baada ya mpira kumalizika, Possession wenyewe wana 80.5, sisi tuna 19.5. Unaweza kuona ninavyosema kwamba tuliingia kwa kuzuia moja kwa moja toka first half mpaka second half tunamaliza.
Second half, yeah.
Wamepiga total pass, total attempt wamepiga 12, tumepiga 7. On target moja na wao wana moja. Yaani pamoja kwamba wamemiliki mpira asilimia kubwa, wamefanya majaribio mengi kuliko sisi, lakini
Inamaanisha Tanzania ilikuwa na uwezo sana kwenye kublock.
yes, tulikuwa tumeingia kuzuia na tumefanikiwa katika hilo.
Yes.
Unakuja kuangalia accuracy pass, wamepiga pasi 538 kwa pasi 65 tu dhidi ya Tanzania. Sisi tumepiga pasi 65, wao wamepiga pasi 538, lakini pasi sahihi wamefanya usahihi kwa asilimia 85, 88.5.
500.
Sisi tumepiga pasi kwa usahihi wa asilimia 46 kwa asilimia 46.1. Kwa hiyo wamepiga pasi sahihi asilimia kubwa kuliko sisi, lakini bado hawajapata goli.
Hajapata goli ya.
Ya, tunarudi pale pale kwamba tulikuwa na tumeingia kwenye mbinu ya kuzuia nzuri na tumefanikiwa katika hilo. Faulo tumepiga faulo 21, wao wamecheza faulo 7. But yellow card ni 2-2, kwa maana kwamba yellow card, kuna yellow card wamepata mwishoni wao katika zile vurugu ambazo tumeziona.
Tumeziona zia.
Ya kosa tunarudi kumsifu mwalimu Aden, aliamua kutembea kwenye mfumo na wachezaji wakamuitikia. Mfumo wake ulikuwa ni kuzuia na wachezaji wameipokea kwa asilimia 100 mpaka unaona hapo tulipofikia mpaka dakika 90. Kwa hiyo ni congratulations kwa wachezaji wamejitoa kwa asilimia zote uwanjani. Congratulations kwa mwalimu. Nilisema jana kwamba unaweza ukapanga ukatoa maelekezo kwa mchezaji kwamba acheze kwa kuzuia, lakini saikolojia ni kitu muhimu sana. Algeria walianza kama kutudharau ile kikosi chao ulivyokiona mara kwanza. Sio first level ambayo tumezoea kuiona mara kwa mara.
Mara kwa mara ya.
Yeah, wameona mechi ngumu kuanzia dakika ya 70 kuja mbele wakaanza kuingiza.
Ndo akaanza kuingiza wale watu ambao nanilio ya.
Yeah, unaona anaingiza nahodha wao Malezi, hajaishia hapo, anamuingiza Lama Benrahma wa West Ham yule.
Mahrez. Benrahma ya.
Yeah, kwa hiyo wanaingiza watu muhimu wakati ambao tayari sisi tushajaa sumu, yani wachezaji washawaka kwamba hatumhofie yote anayekuja na aje, na katika tumefanikiwa.
Okay, kwenye hapo hapo kitaalamu ile sabo aliyofanya kocha kwa Sopu, wewe umeionaje?
Kwanza mwalimu tangia hapo kuanza na Mzinze ni kama alikuwa amebeti. Amebeti kivipi? Kijana ndo nadhani ndo for the first time anaenda kucheza kuitumikia timu ya taifa. Kama nitakuwa niko sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo hana uzoefu wa kutosha. Mechi kama hii hapa watu wanataka matokeo, ndio maana watu wengi walikuwa wanalaumu kwamba agusi mpira, anazurura tu uwanjani. Sio anazurura, attention ya mchezo ilikuwa imeshamuondoa kwenye plani za mwalimu moja kwa moja. Kwa hiyo sasa sababu ile pale ni kwamba anamtoa Mzinze ambaye hana uzoefu mkubwa, anamuingiza Sopu ambaye Sopu tumemzoea.
Anamuingiza tena Sopu.
Yaani somo la kwanza kucheza kuitumikia timu ya taifa. Amekuwa akitumikia mara kwa mara, badala kwake ni kwamba kaingia mapema tu kaumia kaenda nje.
Na ameingia wakati timu sasa ikiwa inashambuliwa, si ndio hivyo eh?
Na yes, na anatoka tayari shaumia.
Yeah.
Mwalimu afanye nini sasa? Ametoka Sopu, timu inashambuliwa, anabidi kumuingiza tena mkata umeme mwingine ambaye ni Himid Mao Mkami.
Yeah.
Akaenda kusaidia timu kuendelea kuweka katika balance iliyo sawa kwamba kwa sasa hatuhitaji tena kuendelea kufunguka. Acha tutembee
Tukabe kwa sababu hatuwezi kupata goli.
yes, tuendelee kuishi kwenye mbinu kwamba hatuna uwezo wa kupata goli lote kwa saizi. Kwa hiyo tunahitaji kuzuia na ndio tulichofanikiwa. Kwa hiyo all in all, more congratulations kwa wapiganaji wetu AFCON again.
Mwinyi Shekimweli, wewe umeonaje mchezo wa leo?
Binafsi kwanza nipende kuwapongeza mashabiki na wachezaji kwa ujumla na benchi la ufundi. Pia hamasa iliyotolewa na Mheshimiwa Rais imechangia asilimia kubwa kupata matokeo kwenye mechi dhidi ya Algeria.
Kupata sare.
Sare ya.
Sare ambayo imetusaidia kufuzu.
Tulikuwa tunahitaji pointi moja ili kuweza kufuzu. Na kweli nashukuru benchi la ufundi, mwalimu ameweza kulifanya hilo. Timu imeingia kwa spirit, imefight. All in all nipende kuwapongeza tu kwa hapo kwanza. Yeah.
Sasa kiutaalamu mchezo wa leo umeuonaje?
Mchezo ulikuwa ni mzuri wa kuvutia, wachezaji wamejituma kwa wingi kwa sana. Algeria pia wamecheza kama kawaida yao mpira wa kupossess, wamepossess sana. Sisi tulikuwa tunacheza nyuma sana kuzuia tusiweze kuruhusu goli. Hicho ndio planning ya mwalimu ambao aliweza kuingia nayo.
Tulichofanikiwa kukifanya.
Maana tukisema tufunguke tushambulie sana tungeweza hata kufungwa. Tena ingekuwa ni hatari sana wake tusingeweza kufuzu.
Na lakini kulikuwa kuna kosa kosa nyingi ambazo tumeshambuliwa kuna sasa kipindi cha pili.
Ya hiyo lazima itokee kutokana na timu ilikuwa ipo nyuma sana. Tulikuwa hatuwezi kucheza kushambulia. Kwa hiyo unapocheza nyuma sana ina maana unaruhusu wapinzani wako waje kwa wingi kushambulia, pia ni hatari.
Sogea kwenye mic, sogea kwenye mic.
Lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kupambana, tumefuzu.
Sasa Kutokana na mechi ya leo tulivyokuwa tumeiona, tunakwenda kwenye michuano ya AFCON 2024. Ni mwakani tunafanya eh?
Ya hapo Ivory Coast, nchini Ivory Coast ya.
Pale Ivory Coast. Unaiona wapi Taifa Stars kwenye michuano hiyo? Naanza na wewe Mwinyi Shekimweli.
Kiukweli tutafika mbali. Mwalimu Ade amefanya kazi nzuri leo, nimeona improvement kubwa sana tofauti na mechi za nyuma tunazocheza. Yeah. Kikubwa wachezaji ni kujituma na mwalimu kupewa muda wa kutosha na wachezaji kambini. Yeah, nadhani Mungu atatusaidia tutafika mbali. Tutaweza kufuzu hata hatua zinazofuata, makundi tukafuzu. Yeah, tunamshukuru sana Mungu.
Okay, Mr. Enjoy Football.
Yes.
Kwa kikosi ulichokiona leo, unaionaje Taifa Stars kwenye michuano ya AFCON?
Kwanza mimi niseme mpaka hapa siwadai kitu. Kwa sababu siwezi sasa hivi nikapiga hesabu za kwamba nianze kuwadai kwamba baada ya kufuzu niwaone makundi, niwaone robo finali, niwaone nusu finali, wakati ambao kwenye mpira si kitu sahihi. Yaani inatokea mara chache mno kwamba timu hawajawa na title contender kwenye mashindano alafu wakaingia direct moja kwa moja kuanza kuwaona kwenye level za juu. Yaani mpaka hapa alipofanya wao ni pongezi kwao, kwa sababu moja kwa moja kinachotokea nini? Kuna kitu kinaitwa kwamba uzoefu, tunaendelea kujifunza. Kwa popote watakapoishia, maana ni sehemu ya somo ambalo tunaendelea kulipata ili kuendelea kujijenga kwamba kwanza cha kwanza tuzoee kwamba kufuzu ni kawaida. Kama ilivyokuwa kwa timu kama Simba, unaona kama Simba saizi. Yaani Simba saizi akitolewa kwenye hatua ya second round ambayo anakuja kwa ajili ya kwenda kufuzu makundi, wakitolewa saizi ni hoja kubwa kwamba kwa nini wametolewa. Simba asipofuzu makundi watu watahoji kwa nini hajafuzu? Kwa sababu ni hatua ambayo washaishiriki mara nyingi, washakuwa mateto container kwenye yes.
Ameshaizoea kwake.
Sasa leo timu ya taifa haiwezi kuidai moja kwa moja kwamba eti tumefuzu tumeishia hapa. Yes, tumeishia hapa kwa sababu tunahitaji kujifunza. Yaani hatukuwahi kwanza kuwa na mazoea ya kufuzu. Kwa hiyo sasa unaona kama misimu miwili inapita tunarudi tunafuzu, ni hatua nzuri. Ni mwangaza katika soka letu. Kwa hiyo sasa mpaka hapo ilipofikia mimi siwadai. Kitakachotokea sasa kama watafuzu kuendelea si makundi, robo finali, nusu finali ni surprise ambayo tutaendelea kwa sababu na kwenye mpira surprise zipo. Kwa hiyo nizoee kwamba kwa kipindi hicho wachezaji ambao wataitwa kwa kipindi hicho mwalimu, kwa sababu timu ya taifa inaitwa kwa vipindi. Leo umeona hawa, lakini unashangaa kwenye AFCON tunaenda asilimia kubwa wachezaji ambao walikuwepo leo usiwaone kutokana na nini? Timu ya taifa inaitwa kwa kipindi hicho,
kutokana na performance ya mtu kwenye kipindi husika.
Umeonyesha performance gani kwa kipindi hicho ambacho timu ya taifa inaitwa. Kwa hiyo sasa all in all tuendelee kujiandaa sababu ndo tulishafuzu. Shirikisho endelee kuweka mikakati yao mizuri kwa ajili ya kumsaidia mwalimu kuja kufanya vizuri zaidi. Tutakapoishia hakuna nitakayemdai kwamba kwa nini tumeishia hapa.
Nimalize kwako King D, dakika moja tu. Unaionaje Taifa, unaionaje, yani unaona wapi Taifa Stars kwenye michuano ya AFCON?
Taifa Stars kwenye michuano ya AFCON naiona pazuri, naiona pazuri. Muhimu ni kuiombea timu yetu Iweze kufanya vizuri zaidi.
iweze kufanya vizuri zaidi.
Kama alivyosema Mr. Enjoy hapa kwamba Taifa Stars hatuwadai. Hatuwadai?
Kwa alichokifanya leo inatosha.
Inatosha. Inatosha. Tunachokiomba sasa sisi kwa Taifa Stars, turudi kwa wachezaji wetu na kocha wetu. Tunaomba akae na wachezaji, wampe muda mzuri wa kutosha kukaa na wachezaji. Atengeneze kikosi ambacho anajua kabisa ni angalau Taifa Stars hii ambayo inadharaulika kesho ikapate heshima. Atufikishe level fulani ambayo hata Watanzania tuanze kuwa na imani. Tunarudi pale jana.
Kwamba at least basi tukienda kwenye michuano walau tufike robo finali, si ndio hivyo? Au round ya 16.
Walau angalau hata round ya 16 tukifika nayo ni hatua kubwa. Hatua kubwa kwa sababu taifa ikifanya vizuri, timu ya taifa ikifanya vizuri, vilabu vikafanya vizuri,
Inamaanisha Taifa Stars Tanzania itajulikana kwenye medani za kimataifa.
tunatoka kwenye namba 5. Tunatoka tulipo, tunaenda juu.
Okay? Tunatoka tulipo, tunakwenda juu.
Juu.
Na mwanafamilia na msikilizaji wa Sports Check Up, mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Victor Dismas Manda pamoja na wachambuzi wangu hapa Mr Enjoy Football na Sheikh Mweli pamoja na David ama Mr King D. Sasa tukutane tena katika siku inayofuata kwa ajili ya kuzidi kuchambua michezo mbalimbali. Basi nisiseme mengi zaidi ya kusema bye bye na usiku mwema.